Taarifa ya habari moja kwa moja kutoka sekta Tanganyika mjini Mboko. Muktasari wa habari: umeme ndani ya sekta Tanganyika sio ndoto ile inawezekana, akithibitisha injinia masuala ya umeme Bwana George Waliso Wenda. Kutumika kwa pamoja na kamati mbalimbali za kibiashara na kujiunga na shirika za kiraia ni moja kati ya maono ya mchaguliwa mpya wa kitengo cha biashara wa sekta Tanganyika FEC Bwana Felix Abangwa Ilonde. Usafi ndani ya soko kuu la Mboko waendelewa kuzungumziwa na wafanyabiashara wadogo wadogo na kuitaka idara ya usafi ya soko hygiene kuitekeleza swala hilo. Kuna hayo na mengine. Mimi naitwa Kimanuka Mapendezo. Habari kamili naletwa nami na dada Imani Ebongia Esperance. Karibu.
Abangwa ndiye mkuu aliyechaguliwa mwaka huu wa 2023 kama mkuu wa FEC katika sekta ya Tanganyika. Ameeleza ya kwamba FEC ina miaka mingi ndani ya sekta ya Tanganyika. Tumsikie akijieleza.
FEC kweli imeanza hapa kwa sekta ya Tanganyika ni muda mrefu sana, lakini haikuanza kwa jina la FEC. Jina la FEC lenyewe limeanza na ndugu Mheshimiwa Rais Mobutu Sese Seko. Ameunda jina linaitwa Aneza. Aneza ikabadilika. Ikabadilika ilipoitwa Kongo ikaitwa Kongo, ilipokuwa Zaire ikaitwa Kongo, na ndo pale FEC imebadilika ikawa FEC sasa. Maana Zaire ikabadilika ikawa Kongo, na ndo Aneza ikabadilika kuwa FEC. Sasa kwa muda wowote ule ambao Mobutu aliunda Aneza, zamani Mboko kulikuwa wachuruzi kama wakina Manase, wakina mzee wetu pale Mavune Sokota, au walitumika na jina Aneza. Yaani ni miaka mirefu sana katika sekta ya Mboko FEC inatumika. Kwanza ilianza na jina Aneza na leo sasa inakuwa FEC.
Na tulipenda kujua magumu ambayo FEC imepitia na inaendelea kupitia miaka hii na mwaka huu. Amejieleza mengi zaidi vifuatavyo.
FEC hapa Mboko ina matatizo mengi. Acha basi nihitaji kama mangapi tu hivi. FEC ina tatizo kubwa, mojawapo ni ile ya taxe kuwa nyingi sana. Dada, hapa tuna taxe nyingi sana. Tuna taxe za secteur, tuna taxe za province na tuna taxe za trésor public. Na kwa secteur kuna taxe aina nyingi, ziko kama ngapi hivi. Kwa province nako vile vile kuna taxe nyingi, na ku trésor public pia kuna taxe nyingi. Na karibuni kila taxe ina wataxateur wake. Na sasa kwa ule wingi wa taxe na wafanyakazi wengi, yaani wataxateur kuwa wengi, inakuwa ni kama kasheshe kwa sisi wachuruzi. Huyu anakuja na mambo yake, huyu anakuja na mambo yake, na kuna wale wanakuja kama ni kutuiba, wanatuuzi. Anakuja anafuata kitu fulani, lakini katika kazi zake anakwepa. Anakuwa mpuuzi wa wachuruzi, leta na hiki, leta na hiki. Na yaani hapo tuna matatizo ya namna kama na hiyo kwa wingi wa mataksi. Kwa ngambo ya pili tuna matatizo ya taux de change. Kama tunachuruza sisi wachuruzi, tunaenda Uvira kununua vyombo, yani biashara. Kufika hapa unauzisha biashara kwa bei fulani ya taux de change ambayo ulikwenda kununua. Lakini utakapochukua muda wa mwezi, miezi miwili, unakutana biashara imepanda bei Uvira kwa taux de change, na wewe hapa hujui. Kumbe unauzisha umekushaomba zamani. Hii ni tatizo mojawapo ingine ambayo tunayo kwa uchuruzi wetu. Na cha tatu kama vile cha mwisho, tatizo ambalo tunazo ni nyingi. Tunaweka biashara vyetu kwa mitumbu, maana barabara mara nyingi huwa inaharibika. Na unaweka biashara kwa mtumbu, mara vinaroana. Kuna vile ambavyo vinaroana, na hapo tunaomba. Na unajua usafiri wa mtumbu na matatizo mengi. Bahari ikichamka huko ikitomboka, mtumbu unasimama. Unahitaji kupata biashara kwa muda fulani, lakini vinachelewa sababu ya barabara kuharibika. Haya ni kama tatizo mojawapo tunayo sisi watu wa FEC hapa Mboko.
Swala la umeme ndilo linalozungumziwa ndani ya sekta Tanganyika, hasa katika mji wa Mboko, huku baadhi ya wakaaji wakisema kwamba ni jambo ambalo halitawezekana. Tulipotaka kujua mengi zaidi kuhusu uwezekano wa umeme kukamilika, tulimtembelea katibu wa Groupement de Babungwe Nord akijieleza ifuatavyo.
Tangia mwezi wa saba tuliweza kutana bakapita ba notable ba groupement yetu yote, tukawa na professeur Dr. Abekiamwale akatuoji Mahitaji yetu kipi tunazopenda cha kuendeleza hii mugini yetu? Kamwambia maji na umeme. Ikaonekana ONG za mingi zinatumika Mumboko nafasi zingine kuhusu maji, tukabidi tukamate umeme. Mungu akasaidia akafanya plaidoyer kwenye alienda fanya. Leo hii kazi iko inaendelea. Nadhani engineer mulikuwa naye au mtakuwa naye, anasema execution ya matravaux kule iko mu 85% au 90%. Mie peke gisi munaniona hivi leo niko napanda na ye engineer kule kwenye kunatengenezwa hiyo bwabwa na kushuka mpaka nione umeme unawaka pale pale sur site. Kuufikisha sasa huku kijijini, hayo ni mambo mengine, ila vyote ni vya kweli. Umeme uko kwa Mboko na utapatikana siku za usoni.
Na tulipotaka kujua ukweli zaidi kuhusu uwepo wa umeme na kiwango kitakachozalishwa, injinia wa masuala ya umeme akijieleza.
Ile batu kama courant itafika na iko haiko hapa ndio tulianza Mwenga Kasika, ka relancer centrale pale, na hivi centrale tusha lancer courant déjà, watu washakuwa nayo. Sijui kama kunaweza kuwa watu wenye yuko na ndugu kule Mwenga waulize, eske wale watu walipita pale walifanya mzao, walifanya nziaka, courant déjà iko. Na hapa tant que tukingali hapa, tant que Anse kingali, tant que Kantitima na Abeke Mwalewa kingali, naweza kama courant iko. Na mimi niko hapa juu ya ile jambo. Kutia courant iko haiko sasa ulienda unalima maragi unapanda na petro amwe na wote. Hapana, ulienda uza mbegu kupata ile mabyombo, kupata ile manini inalomba iko na ile caractéristique yenye nalomba hapo. Sababu gani? Haiko kama hapa tulipata pale na tunafika kule tunatwala ya Kasika tunatia hapo. Ni projet mwa électrification, mais caractéristique ya nini ya ma village na ya ile manini ma shit iko tofauti. Alors yenye litukamata wakati sana kupata ile vyombo, ndio maana haiko ku campagne. Bien sûr que benye bana financer au biko mu campagne, mais ile volonté kwanza ya kusaidia population na ku désenclaver nani Mboko yetu sur le plan énergétique, courant, électricité iko. Donc ni projet yenye iko juu ya kusaidia Tanganyika, Mboko na Fizi yote en général.
Asante.
Wafanyabiashara ndogo ndogo wa soko kuu ya Mboko wanadai kwamba uchafu unaendelea kuonekana mahali popote sokoni, huku wakidai kuwa wanalipa pesa kiwango cha 500 kwenye kitengo cha usafi ili washughulike na usafi huo. Ila kwa mshangao wao usafi sokoni haufanyiki. Tumeongea na wafanyabiashara wamejieleza vifuatavyo.
Tatizo ya usafi sokoni inafuatana, tunaona kama vile watu wa hygiène ndio wenyewe wanatuangusha kufuatana juu ya nini? Hawako na kia kutucontrôler msoko, iko na bidi ile siku tu ya soko wanafanya usafi asubuhi, kama vile ule mtu wa kufyagia ndio anakuja anajua kama vile leo ni siku ya inga, wala leo ni siku ya tatu, wala leo ni siku ya tano, ndio anakuja ile siku anafyagia. Lakini unakuja kukuta watu wa contrôle kama vile wale wanani wa hygiène hawako na changamana na sisi kwa kucontrôler sisi, ndio maana soko inazidi kuwa uchafu zaidi. Ila tulikuwa naomba mtusaidie wao watu wa hygiène ndio wazidi kufanyia macontrôle juu soko ikue vizuri.
Watu wanasababisha kuwa na uchafu msokoni ni watu wa hygiène. Watu wa hygiène wanajitia ni watu wa hygiène, lakini hawajua mambo ya hygiène ni kitu gani. Wao wanapata kila Jumapili wanakuja kukomboa sokoni. Unakutana wanatuambia tufanye hygiène. Sie mimi nilimwambiaga mambo ya hygiène. Hygiène unapasha kwanza unatushika si wote unatubeba kwenye hospitali unatupima. Kisha kutupima unakuta mwenye na ugonjwa unamfungia soko. Lakini wao wanakuja msokoni kila siku tunalipa franga 500 500. Ni ya nini? Je, mimi nauliza kwanza hiyo. Tunawaambia sie tunalipa, kuna mzoa uchafu hapo mwenyewe anaitwa Mana. Anazoa uchafu kwa kupendele, siku anajihitaji ndio siku anazoa. Siku anajihitaji hata zoa. Sasa na mwenyewe anasababisha hivi vyote ni bibi ya Mbiunde ndio mwenyewe anaharibu hii soko. Anajitia ni mtu wa hygiène na ajue majue mambo ya hygiène ni kitu gani.
Tulipouliza mkuu wa usafi wa mwili wa wafanyabiashara au president de l'hygiène du corps de commerçants, ameeleza kwamba mambo hayo anaendelea kuitetelea mbele ya ofisi husika ya hygiène publique, huku akisisitiza kama ana uhakika mambo hayo yataendelea kutekelezwa na hiyo kitengo. Tumfuate akitueleza.
Naitwa Itongo Kaluta, niko agent wa hygiène mu groupement ya Babungwe Nord. Husika na hygiène kwanza ya kuangalia mili ya watu, atuangalie mabuchafu ya nani ya chini. Kuko service concernée yenye inaangalia mabuchafu ya chini na kuko service yenye inaangalia watu ndio sie watu ya hygiène publique dans les agglomérations au Sud Kivu.
Je, hauoni kama usafi huu ambao unaendelea kusumbua unaweza kuaffecter pia mwili na ukaleta magonjwa na madhara makubwa sana, huu uchafu ambao tunauongelea hapa chini?
Ndiyo unaweza ukaleta hata milipuko ya magonjwa, lakini sasa tumekwisha ambia mwenyekiti wa soko atoshe yote mabuchafu, lakini tangia siku tulishakamwambia na mpaka leo hayaitoshaka.
Habari za uchaguzi ndizo zinazozungumziwa nchini kote Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, huku kukikuwa kumesalia siku 7 pekee ili uchaguzi unaotarajiwa kufanyika hapo Disemba 20 mwaka huu. Hivyo hivyo hapa sekta Tanganyika mitazamo ipo tofauti tofauti, kama vile ndugu Mizabu Esenga Olivier alikitoa maoni yake kwenye microphone zetu.
Kwanza nashukuru hii processus yenye iko hapa ya demokrasia yenye ingali jeune, ndio itakuwa élection yetu ya ine kuingia katika République Démocratique du Congo. Tulianza na 2006, tukafika 2011, 2018 na hivi ndio tunaingia ya ine. Menawaza ingali jeune demokrasie na vitu haviyaenda salama, lakini natarajia kama uchaguzi utakuwa juu ya CENI ilijiprépare na ikapewa pesa na serikali, na hivi kumebaki kama siku 7, siyaona ingine contradiction yenye itatoka ya kusema kusikue uchaguzi na rais na wakandidati kwenye urais wote wanapiga kampeni, ni kusema wanatuonyesha kama uchaguzi upo. Mpaka hivi kuko watu wanaenda kubadilisha makarte zao zenye zilikuwa zishafutika, na wanaenda kusema mpaka nao watajitokeza kwenda kuchagua. Watachagua rais ile tarehe 20, watachagua député national, watachagua député provincial na.
Penye maoni hayo ndipo tumetamatisha taarifa yetu ya habari leo Jumatano 13 Disemba mwaka huu. Tutazamie pia kuwa na vipindi vya The Future ambazo utakuwa unazifuata kila baada ya taarifa ya habari, huku tutakuwa tukizungumzia matukio mbalimbali ndani ya sekta nzima Tanganyika na Fizi kwa jumla. Vile vile hata kwa habari za michezo, dada Esperance Ebonja unaweza kutuambia vile vile katika michezo.
Ndio tutapata habari nyingi za michezo na kama vile za filamu na sanaa. Asante.
Asante sana, alamsiki.